Ni mtu ambaye hakuwa na majivuno wala hakuwa na mbwembwe nyingi, lakini mtu ambaye alikuwa smart na naamini anasimamia nini kiukweli kabisa, bila unafiki taifa limepoteza, bila unafiki taifa limepoteza, sababu alikuwa very very humble, lakini anafanya vitu vingi kwa ukimya, hakuwa na mbwembwe. Kwa hiyo wote tuko njiani, wote tuko safarini, hakuna mtu anayejua kesho yake, lakini it's a huge huge loss kwa taifa.
Hivi karibuni taifa lilimpigania kwenye nafasi kubwa ya WHO ambako pengine mwezi Machi mwakani angeanza kwenda kutumia nafasi hii kutumikia. Unadhani kama taifa sasa kwa namna tulivyopoteza, unaweza ukazungumziaje kwa namna taifa lilikuwa limemwamini na kuhakikisha anapeperusha bendera ya Tanzania katika nafasi kubwa ambayo ya kimataifa, ingawa bado hajaitumikia lakini alishinda?
Ya, ndio kama ambavyo umezungumza kwamba aliaminiwa na taifa, taifa likamsogeza mbele kwa sababu ana uzoefu mpana wa tasnia hiyo ya masuala ya afya. Kabla hajawa mbunge alikuwa anashughulika nayo, amekuwa mbunge, amekuwa kwenye kamati ambazo zinahusika na masuala hayo, amekuwa naibu waziri. Kwa hiyo ni mtu aliyekuwa na exposure pana, na katika chaguzi kama hizi za kimataifa kuweza kukubalika na watu wengine kwamba ni mtu sahihi sio jambo dogo. Kwa hiyo yametokea, sababu hakuna mtu ambaye anajua kesho yake. Hata kama angejua kesho yake inawezekana asingetia fomu, lakini kifo ni fumbo. Kifo ni fumbo. Leo uko na Halima, kesho sipo. Kwa hiyo it's a huge loss, lakini ndio maisha hayo. Binadamu tumeumbiwa kifo na kila mmoja kifo kitamkabili.
Labda tusaidie, nje ya bunge alikuwa mtu wa aina gani mbali na msimamo wa ndani?
Yeah. Siwezi kusema nje ya bunge kwa sababu mimi nimemfahamu zaidi katika kazi zetu za kibunge. Sio kwamba alikuwa ni rafiki wangu wa karibu, hapana, ni tuna mahusiano ya kikazi. Kwa mimi namjudge yeye zaidi kama mbunge mwenzangu, nilikuwa namfahamu katika that context. Hii maisha mengine si fahamu.
Asante.
Nashukuru.
Asante sana mheshimiwa.
Asante.
Ni Halima James Mdee.
Ngoja nichukue mic yangu.